Mvutano wa kisheria umeendelea kuibuka katika shauri lililofunguliwa na wakili Steven Kitale katika Mahakama Kuu Kanda ya Mwanza baada ya mjibu maombi wa nne ambaye ni Mwanasheria Mkuu wa Serikali kuwasilisha mapingamizi mawili katika shauri hilo. Wajibu maombi kwenye shauri hilo namba 17558 la mwaka 2024 lililoitwa leo Jumanne ya Julai 30 kwa ajili ya usikilizwaji wake ni Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS, Mkurugenzi Mtendaji wa TLS, Baraza la Uongozi la TLS na Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Katika shauri hilo, mleta maombi Kitale anahoji uamuzi wa TLS kupandisha ada za wanachama wake kuhudhuria mkutano mkuu wa mwaka kutoka shilingi 118,000 hadi shilingi 200,000, huku akidai anapoomba mihtasari ya vikao vilivyopitisha ongezeko hilo amekuwa akipigwa danadana, jambo linalokwamisha asitekeleze wajibu wake kwa wanachama. Pia mleta maombi anaiomba mahakama kutoa amri kwa mkurugenzi mtendaji wa TLS na Baraza la Uongozi la TLS kutoa mihtasari ya vikao vilivyopitisha kamati ya uchaguzi ya TLS na kamati ya rufaa ya uchaguzi, jambo analodai kuna ukiukwaji wa sheria, taratibu na kanuni za uchaguzi huo. Shauri hilo lilipoitwa kwa mara ya mwisho Julai 26 mwaka huu, mahakama iliwataka wajibu maombi kuwasilisha viapo kinzani na majibu ya hoja za mleta maombi, agizo ambalo wamelitimiza kisha mjibu maombi wa nne kuwasilisha mapingamizi hayo kabla ya shauri la msingi kuanza kusikilizwa. Akiwasilisha mapingamizi hayo kwa kushirikiana na wakili wa serikali Felician Daniel, wakili mwandamizi wa serikali Lameck Merumba ameeleza mahakama kuwa maombi hayo ni batili kisheria kwa kuwa yamekiuka kanuni na yameambatanishwa na kiapo chenye dosari. Hata hivyo, hoja hizo zimepingwa vikali na jopo la mawakili wa mleta maombi likiongozwa na Godfrey Basasingohe, Godfrey Goyai, Angelo James na Eric Muta, ambao wameieleza mahakama kuwa aya zilizotajwa na wajibu maombi kuwa zinahitaji uthibitisho hazibebi maudhui ya kisheria. Hivi ndivyo ilivyokuwa mahakamani kama inavyoelezwa na wakili Leonard Magwayega kwa niaba ya wajibu maombi wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne, na wakili Eric Muta kwa niaba ya mleta maombi Steven Kitale.
Tena nilikuwa nimetoka hostel.
Naitwa Leonard Elias Magwayega, wakili wa kujitegemea ambaye nilikuwa nawawakilisha wajibu maombi wa kwanza, wa pili na wa tatu katika shauri hili ambalo ni ya Bwana Kitale dhidi ya Tanganyika Law Society na mkurugenzi mtendaji wa Tanganyika Law Society pamoja na baraza la uongozi la Tanganyika Law Society.
Sawa? Nilikuwa naenda kwenye kikao kwa ajili ya masuala ya kampeni. Nilikuwa na document nikauliza pale, jamani, kama kuna mtu ana muhuri naomba anifanyie attestation. Akaambia poti mimi ninao. Tena nikasema hivi, alafu ni kesi ya Kitale. Akaambia haina shida. Akanapandisha juu. Kumbe kweli akaongea na Kitale mwenyewe, alipigia simu. Unaona? Na of course alitumia muda mwingi sana kurudi pale. Light ningekuwa ninajua, yani ningemkataza.
Leo shauri lilikuja kwa ajili ya kuendelea kusikilizwa, lakini hatukuweza
Unaona? Sasa hayo yamekuja kubainika sasa hivi.
Sasa hivi unajua kinachoanza kuwa akina Nkuba wameshaanza kusema anaenda vice.
kuendelea kusikiliza shauri la msingi kutokana na kwamba kuna hoja za mapingamizi ya awali ziliibuliwa. Kulikuwa na mapingamizi mawili. Pingamizi la kwanza la kisheria ni kwamba mahitaji ya kisheria yanayopaswa kutimizwa kuhusiana na sheria iliyopo hayakuzingatiwa kwa sababu kiapo kilicholetwa kinachounga maombi haya kilikuwa kiko tofauti kabisa na kiapo cha awali kilicholetwa ambacho kilikuwa kinaomba kupata kibali cha kuleta maombi haya mahakamani.
Isiaka sasa ni attorney. Isiaka tuko naye pale.
Lakini pingamizi la pili ilikuwa ni kwamba vigezo vya kisheria havikutimizwa kwa sababu ile verification clause, yani ile vifungu vya kuthibitishwa yale yaliyoelezwa katika kiapo vilikuwa vimekosewa, kwa maana kwamba kuna baadhi ya aya zilizopo katika kiapo hicho zilikuwa hazijathibitishwa, lakini vile vile kulikuwa kuna mambo ya kisheria yamezungumzwa ndani ya kiapo na mambo yote hayo mawili yako kinyume cha kisheria.
Ulamio. Isiaka ndio nakumbuka na nafikiri kumsoma eh.
Kwa hiyo kutokana na hayo ilibidi kwanza shauri la msingi lisimame, tuzungumze hayo mapingamizi ya awali, na tumeshazungumza, tumemaliza. Kwa hiyo kilichobaki sasa ni upande wa mahakama kuweza kutoa uamuzi juu ya hoja ambazo zimetolewa na pande zote mbili.
Mwendelezo wa shauri letu leo baada ya kuwa tumepokea majibu kwa maana ya kiapo kinzani pamoja na majibu ya hoja kwa maana statement in reply. Vile vile tulipokea pingamizi la nne kutoka kwa upande wa wakili wa mapingamizi mawili kutoka kwa wakili wa upande wa serikali, ambapo tumejaribu kuionyesha mahakama tofauti na wanavyodai kwamba kiapo chetu hakijakidhi matakwa ya kisheria kwa maana ya kuwa na hoja za kisheria ndani yake, lakini vile vile kuwa na baadhi ya aya ndogo ambazo hazijathibitishwa kwa sababu kiapo lazima kuwe na uthibitisho. Tumejaribu kuieleza mahakama zile Aya ndogo ambazo anasema zinahitaji uthibitisho sio kweli, kwa sababu ni aya taja tu kwa maana ya listing, sio aya ambazo zimebeba maudhui. Maudhui yapo kwenye aya husika. Lakini vile vile hiyo hoja ya kwamba kiapo chetu kimebeba hoja za kisheria, tumeeleza mahakama kwamba sio kweli, kwa sababu hayo mambo ambayo yanasemwa ni mifano ambayo au ni hoja ambazo zimechotwa kutoka kwenye vielelezo vilivyopatanishwa kwenye kiapo chetu tulicholetea maombi. Basi tunasubiri maamuzi ya mahakama tarehe 9.